Property kama hii na chakula yote ambayo tumeona ni ya GK.
To matters health, and the number of newborns receiving specialized treatment at Msambweni Referral Hospital has increased from 8 patients a day to approximately 90 cases per month, following the expansion and opening of a special newborn care unit at the facility. The unit, established through a partnership between the Kwale County Government and M-Pesa Foundation, has significantly reduced deaths among newborns with health complications. According to Kwale County Governor Fatuma Achani, the facility has helped improve maternal and newborn healthcare services in the county by ensuring babies are closely observed and treated early, which has significantly reduced newborn deaths and increased access to specialized treatment for infants in need of special care.
Hiyo jengo yenye tulikuwa nayo awali ilikuwa ndogo sana, kulikuwa na congestion mingi sana, alafu capacity ya wagonjwa pia walikuwa wachache. Lakini tangu tukuje kwa hii jengo kubwa, tuko tunaweza admit wamama wengi bila shida yoyote.
Sasa hapa tutasaidika na mambo kama SHA nini, vitu hakuna vidogo vidogo tu, lakini SHA yatusaidia. Uenda kama kwa SHA pigiwa muhuri, uenda kwa dawa. Haya.
Hii facility ambayo imefunguliwa hapa sio watu wa Msambweni, ni ya watu wa Kwale kwa jumla, kwa sababu hii ni County Referral Hospital ambayo inachukua referral zote za zile hospitali zetu nyingine.
Katika mambo ya afya, serikali yangu imepatia kipaumbele, ndio sababu tumetoka kutoka facilities kidogo mpaka sasa hivi zimefika 170 na kitu. Na katika facilities nyingi tumejaribu, tumejenga maternities, tumejenga nyumba za wahudumu ili services ziwe zinapatikana kila wakati.
Now, the African Asian Rural Development Organization is pushing for increased budgetary allocation.